Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, uelekeo wetu kuelekea 2023 ni kama ifuatavyo. Aidha, chama kimetangaza tarehe 21 kwamba utakuwa uzinduzi wa mkutano wa hadhara wa kwanza utakaofanyika hapa Dar es Salaam. Tukifanya uzinduzi ule pamoja na chama na tukifanya uzinduzi kwa ratiba ya chama ambayo itakuwa imewekwa kwenye kanda mbalimbali. Baada ya uzinduzi huo wa Dar es Salaam na hizo zinduzi za kanda ambazo zitakuwa zinaratibiwa na chama kwa maana ya headquarter, kwa maana makao makuu ya chama. Baada ya hizo zinduzi, BAVICHA tutakuja na mission yetu ya series ya mikutano ya hadhara. Mtakumbuka the way tumefanya makongamano ya katiba mpya. This moment tunaenda hadharani. Tutakuwa na convoy zetu zitakaohusianisha viongozi wa vijana, vijana wetu walioko katika vyuo vikuu mbalimbali nchini, kwa maana ya kusaidia kufanya tafiti na kusimama kudefend tafiti zao ambazo zimefanywa na baraza la vijana la CHADEMA, lakini pia dada zetu kupitia organization ambayo tumeiunda inaitwa BAVICHA Queens. Kwa pamoja tutakuwa na operation ambazo zitakuwa ni za nchi nzima. Tutatoa ratiba yetu baada ya ratiba ya chama kuwa imetoka. Na katika mikutano hiyo ya hadhara tuta champions mambo makuu yafuatayo. Tutatumia mikutano ya hadhara kuendeleza na kusimamia ajenda yetu ya katiba mpya mpaka itakapotekelezeka, maana hiyo ajenda ya katiba mpya kwenye chama chetu lilipewa baraza la vijana kuweza kupigania katiba mpya ya nchi yetu iweze kuandikwa. Ndugu waandishi wa habari, chama cha siasa ni ajenda, na wakati mwingine kimkakati chama kinatumia mikono yake kuweza kubeba ajenda za chama. Waswahili wanamsemo, wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Chama kikaona ishu ya katiba mpya tuwape vijana, tume huru ya uchaguzi tuwape wakina mama, na ajenda ya haki tuwape wazee. Sisi BAVICHA tutatumia mikutano ya hadhara kuendelea kutoa elimu ya katiba mpya na kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Jambo la pili, kwa mwaka 2023 tutatumia mikutano ya hadhara kuongeza usajili wa wanachama kidijitali. Mtakumbuka kwamba CHADEMA ndio ilikuwa chama cha kwanza kuweza kuadapt the digital platform, digitalization of the political party. Na watu wanaona tu hii digitalization kwenye membership iko kwenye maeneo mengi. Iko kwenye maeneo mengi CHADEMA Digital. Iko kwenye usajili wa wanachama, ipo kwenye kulipa ada, ipo kwenye fundraising, ipo kwenye communication, ipo kwenye masuala ya governance. Tutumie platform zetu kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, chama chetu kinakuwa cha kidijitali na kinakwenda na wakati. Kwa hiyo tutatumia mikutano ya hadhara kuweza kuimarisha usajili wa chama, na tukilenga kimkakati kabisa kusajili zaidi vijana, maana ndio 60% ya wapiga kura wa nchi yetu ya Tanzania. Aidha, usajili wa wanachama unaenda sambamba na uchaguzi wa ndani ya chama. Nasajili wanachama wanachaguana kwenye ngazi ya msingi, wanachama wanachaguana kwenye ngazi ya tawi, kutoka tawi kwenda kata. Wanaofuata sasa ni wajumbe ambao tayari wamekwisha kuchaguliwa. Lakini angalau mikutano mikuu ya misingi na mikutano mikuu ya tawi, kila kijana anapiga kura kuchagua viongozi anaowataka kwenye tawi husika. Kwa hiyo tutatumia mikutano ya hadhara kuweza kusajili wanachama hususan ni vijana na kuweza kukisaidia chama kufanya uchaguzi wake wa ndani ya chama. Mpaka tunavyozungumza chaguzi zinaendelea mkoa wa Dar es Salaam, na nitoe wito kwa vijana ambao wanahitaji kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama chetu, waende kwenye misingi yao, waende kwenye matawi yao, wakaanze kugombea nafasi hizo, angalau mpaka nafasi za ngazi ya wilaya. Ndio tumefikia, tunakaribia ngazi za wilaya kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo pamoja na kusema hivyo, nitoe wito kwa vijana ambao wana ndoto, they have political dreams, they have leadership dreams, waweze kusogea ndani ya CHADEMA, waweze kusonga mbele. Mwaka 2023 Tutaongeza mapambano ya kukiimarisha chama katika taasisi za vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tunaita CHADEMA Student Organization. Aidha, tutaendelea kukiimarisha chama Zanzibar. Zanzibar. Kama mnakumbuka mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa makongamano Zanzibar, walifanya Unguja na Pemba, na yaliandaliwa na baraza la vijana, la baraza la wanawake kwa upande wa Zanzibar, na wapongeza BAWACHA kwa kuonyesha njia. Lakini sisi pia BAVICHA mwaka 2022 ni mwaka wa kwetu kwa ajili ya makongamano mengi Zanzibar na mikutano mingi hadhara ambayo itaratibiwa na vijana kwa ajili ya kukiimarisha chama upande wa pili wa muungano kwa maana ya Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2023 pia tutakuwa na siku ya vijana duniani itakayofanyika tarehe 12 ya mwezi wa 8. Tutawaiteni na kuwaambia kwamba tutafanya mkoa gani na tutafanya kwa utaratibu upi, maana kwa mwaka huu at least wiki nzima tutakuwa kwenye huo mkoa tukiupetipeti, tukiipetipeti, tukiitengeneza tengeneza na kuipa rangi inayopaswa kuwa nayo siku ya vijana duniani. Tulifanya Shinyanga, ilikuwa ni trailer. Ilikuwa ni trailer. Mwaka huu tunaenda kusimamisha nchi tarehe 12 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya siku ya vijana duniani. Aidha, ndugu waandishi wa habari, mwaka 2020 BAVICHA tuliandika sera ya vijana. Tutaitumia sera ya vijana ya CHADEMA Taifa kuweza kuaddress tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Tutaitumia sera yetu tuliyoiandika. Na leo naomba nieleze mambo machache tu kwenye sera yetu. Kwenye sera yetu ya vijana hii ambayo tuliizindua Mwanza mwaka 2020, ndiyo dokumenti kuu ambayo BAVICHA itaitumia kuaddress masuala ya ajira kwa vijana. Katika mikutano yetu ya hadhara, tegemeeni kuja kurekodi sera. Na leo nitaeleza maeneo matatu ambayo sera yetu imeeleza wazi wazi. Jambo la kwanza ambalo tumeeleza katika sera yetu ukurasa wa 11 kipengele cha 2.1, tumeeleza changamoto ya vigezo vya ajira, masharti ya ajira. Kijana kamaliza chuo kikuu anataka aajiriwe, moja kati ya sharti anaambiwa kwamba awe ana uzoefu wa miaka 2 kazini. Ni kweli ana degree ambayo mnaitaka, lakini kipengele cha uzoefu wa miaka 2 kazini kimelenga kuwaondoa kabisa vijana kwenye mifumo ya ajira. CHADEMA tuliliona hilo na tukaliaddress moja kwa moja. Tukasema masharti ya ajira hususan kigezo cha uzoefu kazini yamekuwa kikwazo kikubwa kwa vijana kupata ajira serikalini na hata kwenye sekta binafsi. Serikali ya CHADEMA itashirikiana na sekta binafsi kufanya marekebisho ya masharti hayo, ikiwa ni pamoja na kuondoa kigezo cha uzoefu kazini kama sharti la ajira, isipokuwa zile ajira ambazo zinahitaji uzoefu kulingana na aina yake, na badala yake waajiriwa wapya watakuwa chini ya uangalizi kwa ajili ya kupata uzoefu. Sasa badala ya kusema kwamba lazima awe na uzoefu wa miaka 2, tunasema kijana aajiriwe, afanye hiyo ajira chini ya guidance, chini ya uangalizi, ili afikie hiyo quality ambayo mlikuwa mnaitaka kwa mtu mwenye uzoefu wa miaka 2. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo tutaliaddress na tumeanza kuliaddress kwenye masuala ya ajira. Ndugu waandishi wa habari, changamoto nyingine inayowakabili vijana wa Tanzania ni kujiajiri. Kijana anataka aanze ajira, ajiajiri, amedunduliza mtaji, pengine ndugu wamemchangia mtaji, akaupata mtaji. Akishaupata mtaji, mnamtaka aende halmashauri. Halmashauri akifika anatoa ushuru, anakutana na service levy, anakutana na ushuru wa halmashauri, analipa.
Akimaliza mnamwambia aende TRA. Akifika TRA wanaanza kumuuliza, ehe, wewe kijana, naam, mtaji wako shilingi ngapi? Hii hapa. Unadhani unaweza ukawa unauza shilingi ngapi kwa siku? Anasema, anakadiria kwenye biashara ambayo hajawahi kuifanya. Alafu mnamuuliza, ehe, na frame umekodi kwa shilingi ngapi? Anasema. Mnamaliza mnampiga kodi, aanze kulipa kodi, hajauza pini moja kwenye duka lake. Huu ni unyonyaji. Huu ni unyonyaji. Wawekezaji wakija kutoka Ulaya wanataka kuchimba madini, mnawapa kitu kinachoitwa tax free period au capital incubation, aatamie mtaji wake, ambia miaka 5 wewe chimba. Lakini kijana anapotaka kuanza, mnamwambia wewe unapaswa ulipe kodi. Hilo tumelikataa kwa mujibu wa sera yetu. Ukisoma ukurasa wa 17 kipengele cha 3.2 tumeelezea kwamba kijana anapotaka kujiajiri kwenye biashara fulani asianze kutozwa kodi kwanza, pawe na kipindi maalumu cha kuatamia mtaji wake, tunakiita tax free period. Lakini pia ukiangalia kwenye upatikanaji wa mitaji limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kuna vifedha kidogo halmashauri vidogo sana, 10% ya mapato ya ndani, 4 kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa watu wenye ulemavu. Na vifedha hivyo vimekuwa vikitolewa kwa mlengo wa kiitikadi. Diwani anaona kwamba niliingia udiwani, kuna watu walinipigania, anaenda kuwaambia wapewe mikopo. Ndio maana mikopo mingi hailipiki. CAG alipofanya ukaguzi aligundua watu wengi waliokopa hawajarudisha, na sababu ni moja tu, walikopeshwa kishikaji, walikopeshwa kwa itikadi za kivyama. Lakini kama hiyo haitoshi, fedha hizi za vijana hazina security kwenye halmashauri. Yaani ikitokea limetokea jambo jipya, kuna fedha zinahitajika, wakurugenzi wanaopti kuchukua fedha za vijana na kina mama na watu wenye ulemavu. Hapa kwenye halmashauri hii, kwa ukaguzi wa nyuma wa CAG aligundua kwamba milioni 100 ya vijana ilichukuliwa kununua gari la taka. Ni muhimu kwa halmashauri kuwa na gari la taka, lakini sio muhimu vile vile kuchukua fedha za vijana. Yaani mkurugenzi akiona kwamba mambo hayaendi, anachukua fedha za vijana ndiyo anatoa. Kwa hiyo halmashauri zaidi ya 80 kwenye ukaguzi uliofanyika huko nyuma hazikupelekwa kwa vijana, pamoja na kwamba sera ipo. Kwa hiyo sisi vijana tulipoandika sera ya vijana tulisema CHADEMA kwa kushirikiana na sekta binafsi itazitaka asasi zote za fedha kuwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.